Mambo vipi?
Mambo poa buda zangu.
Uko vizuri?
Kama kawaida.
Naona mzuka mkubwa.
Mzuka ni mkubwa mkali hatari, yani mzuka huu tumetoka naye kumtoa Mwarabu sio kazi ndogo, lazima uwe na mzuka.
Kwani nani kumtoa Mwarabu?
Nani akumtoa Mwarabu? Nani alimtoa Mwarabu wewe ulivyoona wewe? Nipe historia yako wewe.
Wewe sema wewe.
Sema wewe.
Sema wewe.
Msimu huu nimecheza na Waarabu watano, wajuzi ni watano.
Wanne. Wanne. Wajuzi.
Watano.
Watano.
Ndio namtoa moja kwa moja ndani ya maji kwa Mkapa pale.
Msimu mmoja walafu watano. Na mwingine amekimbia.
Watu wanatoa maji na mopu kabisa, hiyo wanatoa na maji, maji mopu, mtu kama ana deki, lakini Mwarabu ametoka.
Na mwingine amekimbia. Na mwingine amekimbia.
Sio kazi ndogo.
Hongereni.
Fresh kabisa.
Bwana, unazungumziaje turudi kwenye mchezo wa Simba leo dhidi ya Mbeya City. Ili huu mzuka wote unauona, pengine utakuwa ni mzuka huu mpaka mwisho wa mchezo au matokeo yatakuwa tofauti?
Kwanza nashukuru Mungu kwa jina, naitwa Alfani Rajabu aka Mnyama, mkazi wa Singida, ila naishi tu hapa.
Tena vangu ugali ndugu yangu.
Nimezaliwa Singida. Kwa kuwa mimi ni mtu natoka Singida, nimekuja kuangalia mpira, ni mpira wetu wa Simba na hawa nani hawa Mbeya City. Mpira wetu upoi. La kwanza. La kwanza si mzuka wetu unauona hivi. Tunatoka na mzuka huu huu. Hatupoi huyu mtoto mdogo huyu. Angekuwa ni mkali au mkubwa, angekuwa anasalia kama sisi nafasi ya 4 juu kama tulivyokuwa sasa hivi nafasi ya pili. Na sisi tulikuwa nafasi ya pili kwa sababu hatujacheza michezo mingapi? Mitatu. Kwa hiyo sisi huyu ni mtoto mdogo sana huyu, hawezi akatumiza kichwa wala hawezi akatuambia sisi tunafanya kitu gani. Sisi hapa tuna mzuka wetu ule ule tuliotoka naye kwa Mwarabu na ndio tunakuja naye hivi hivi. Uwezo ukafungwa mechi, ukafungwa goli 2 ugenini, alafu unakuja kwako na uwanja tunaujaza. Ujue kama mashabiki wa Simba wamewaka, wako moto. Mpaka Mheshimiwa Kikwete anajua kwamba mashabiki wa Simba ni wa moto. Baba, si moto huu wa upoi. Tunachukua vikombe vitatu tushasema. Hata wachezaji wenyewe wanatuaminisha, wanasema kabisa tunachukua vikombe vingapi? Vitatu. Kwa hiyo huyu hapa hawezi kaninyima mimi furaha ya leo, wala hawezi kaniletea kama mambo mengi kwamba bwana amenizuia, sio kweli.
Wamemtoa Azam lakini pale nyumbani kwake Chamazi Complex. Huogopi?
Sasa ndugu zangu, wewe mimi nakuuliza wewe mwandishi, hivi Azam unamuona ni mzuri? Azam sio mzuri. Azam alimfunga Yanga, najua anaweza kumaliza tena uwanja ni ule ule wa nyumbani. Mtu yuko nyumbani, aliomba mechi na pale alikuwa ugenini umempiga. Yuko nyumbani tena unapigwa wewe tena. Na unasema Azam ni mzuri. Mimi namuonea huruma sana Balesa. Balesa namuonea huruma sana, ana vijana lakini vijana hao hawajitumi. Hata timu ndogo huko wanajituma kwenye timu mbili tu. Umeona? Kwa hiyo sisi cha kufanya, mimi sihofui kama kumtoa Azam, mwache amtoe, lakini mimi ni na yeye. Na leo utaona kikosi ni tofauti. Kwa kujiamini mimi, kikosi changu leo kiko tofauti kabisa. Sio kile cha Mwarabu.
Wakiwapo matokeo tofauti itakuwaje?
Matokeo yatakuwa tofauti kivipi?
Fungwa.
Labda ndio wewe uniambie matokeo tofauti kwa mpira yako.
Kufungwa.
Kufungwa na nani? Hivi wewe Mbeya City anifunga mimi?
Mbeya City.
Leo hii hapa babu maneno yatakuwa mazito kama ananifunga.
Lakini so, unakumbuka Mashujaa pia ishakuwa kuwatoa mara mbili, lakini pia Green Warriors kama unakumbuka kwenye michuano hii ya CRDB Federation Cup, pengine hiyo historia huikumbuki ama unaikumbuka? Na kama unaikumbuka pengine kwa nini kinachokupa jeuri mpaka unazungumza hivi kwamba Mbeya City ni cha mtoto?
Unakumbuka kipindi hicho nilikuwa na walimu wengine sio hawa? Au wachezaji pia nao walikuwa hapo wengine sio hawa? Unaelewa hiyo hujajua?
Watoto wana njaa.
Kwa hiyo sisi sasa hivi unamuona kabisa mwalimu wangu huyu sasa hivi. Yaani kama kazaliwa na timu. Umeona babu? Mwalimu wangu huyu unamuona mimi sasa hivi kama kazaliwa na timu. Tulikuwa na ile lugha ya kusema tunajenga timu. Lakini mpaka nilipo sasa hivi nijaona tayari tunajenga timu. Na katika kujenga timu kwetu imeenda hiyo Ubaya Ubwela. Imekuja. Hapa hatutoi.
Okay, goli ngapi pengine mtashinda leo unaamini? Kama mkishinda
Mimi nikishinda huwa sitaki goli nyingi ili nisiwachoshe watoto watu kuwabeba mzigo mwingi. Kabla magoli sina baki nalo sisi. Lakini wao tunawapa goli mbili tu ondoke nayo.
zinatosha.
Zinatosha mbili tu.
Bwana kushukuru sana.
Nashukuru na mimi pia.
Aha. Bwana uko vizuri?
Ndio ndugu, niko fresh.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Muha ni Kikoko, Ikikoko ni Tambwe. Namaanisha Muha ni mnyama na mnyama ni Simba.
Bwana
Rais wa Kigoma, rais wa mashabiki wa Simba, timu Kidedea, au unaweza ukaniita Kigoma da kwa miguu. Yule mwamba unayemsikiaga Kigoma da kwa miguu, leo ndio unakutana naye live hapa.
Bwana. Hivi kweli ndugu yangu ulitembea kwa miguu kutoka kwa Kigoma mpaka Dar es Salaam ama ulitupiga mzee wangu?
Hiyo live mjomba, bila machenga. Hata leo ukisema tuanze tunaanza tu.
Ulitumia siku ngapi?
Nitembea mara tatu Kigoma da kwa miguu. Nitumiaga siku 28, nikawahi kutumia siku 26, nikawahi kutumia siku 22.
Bwana hongera sana.
Ndio.
Ulijisikiaje safari ya kwanza pengine ulivyosafiri kwa miguu?
Safari mimi kwangu ni safari nyepesi kwa sababu mimi natoka Kigoma, natoka shambani. Naishi shambani, shughuli zangu zote ni za shamba. Ukiniona mjini ujue ni yani jogoa wa shamba amekuja kuwika mjini. Kwa hiyo mimi shughuli zangu za shamba, natembea na mizigo Kilomita ndefu kutoka shambani kuleta nyumbani kijijini.
Okay.
Nalima sana, ndio shughuli yangu kubwa.
Nini kimekuleta hapa mpaka leo, au ulikuwepo kwenye mechi ya Simba na Al Masry hujaondoka, au nini kimekuleta hapa?
Kwa hiyo Kilichonileta mjini Dar es Salaam ni mechi ya Simba na Al Masry, na pia nilikuwa na uhakika na mafanikio ya klabu yangu na nikawa na ratiba ya kambi mpaka tarehe 20. Nipo hadi tarehe 20 nusu finali. Muha ni kikoko, nipo hadi tarehe 20 nusu finali. Ndio.
Hongera sana.
Sana, nashukuru sana ndugu yangu.
Bwana, mchezo wa leo unaonaje kati ya Mbeya City? Pengine unahofia ama bado ile furaha itaendelea kutokea Msimbazi?
Kwa sababu watoto wanakaribia miaka miwili hawapo ligi kuu, na leo ni mara ya kwanza kukutana na Simba, timu ambayo inawatangaza. Kwa hiyo wataingia kwa kujitutumua, kutaka kupata matokeo, lakini kwa jinsi sisi tunavyoitaka, tunaitaka sisi mechi na tunaitaka ili kombe, tunalitaka kombe la barani Afrika, tunalitaka kombe la ligi kuu. Sisi tuko vizuri, tumejipanga. Hawa watoto leo watakufa tu chuma isiyopungua chuma 4.
Bwana, nyota wa mchezo pengine unafikiria atakuwa nani?
Nyota wa mchezo kama kawaida Shomari Kapombe na Yusuf Kagoma.
Okay. Wasipoanza.
Wasipoanza hawa, Kapombe hayupo.
Shabalala Kapombe out hapo kabisa katika benchi.
Basi namuona nani? Josia Mutale. Mutale leo anaweza akaanza na akafanya maajabu sababu hili ndio kombe lake.
Okay. Bwana, kutakia kila laheri.
Inshallah, inshallah.